Ndio hali ilivyokuwa katika mkahawa wa Kampya ulioko katika barabara ya Loita jijini Nairobi, ghasia zilipozuka Jumatatu na genge la watu kuchukua fursa hiyo kuvamia hoteli hiyo.
Wameruka ile ua, wakaruka juu, wakakanyaga mguu mmoja. So yule wa mguu mmoja akaingiza mkono, ikaanza kushika pombe. So ilikuwa anachukua pombe anakabidhi wale wengine nje, anachukua pombe anakabidhi wale wengine nje. Upande ya stock ile ya pombe tulipoteza ni pombe almost 100,000. Hata leo ndio tumekuwa tukireplace zile stocks.
Uporaji huo ukimsababishia mfanyabiashara huyo hasara kubwa.
Wale wateja ambao tulikuwa nao jana peke yake walikuwa Ethiopia na walikuwa ni wageni ambao walikuwa wanaenda kuabiri ndege na hawakuwa wanajua kile kilikuwa kinaendelea.
Kitoa machozi hiki ndani ya mkahawa wake kikiwa ushahidi wa yaliyojiri hapa polisi walipowakabili waandamanaji. Masaibu yaliyomkumba Divans yakishuhudiwa na wafanyabiashara wengine katikati ya jiji. Fred ambaye anauza nguo karibu na jumba la Anniversary Towers akiwa mmoja wao.
If I sold a suit like this one, for example, this goes for 30,000. And when I don't sell even a single suit or a shirt like this one, which goes for 3,500, I incur a lot of losses.
Kama wafanyabiashara wengine wanategemea mikopo ya benki, hali inayowakasirisha wafanyabiashara.
Not like yesterday, we didn't, we opened for like 2 hours only. It looked okay, but you can't keep convincing a client that it will be fine.
Hasara inawakabili wafanyabiashara jijini Nairobi kila Jumatatu ya maandamano ikikadiriwa kuwa kati ya shilingi milioni 50 na shilingi milioni 78. Sekta ya uchukuzi inayoleta shilingi bilioni 5.9 kila siku kwa mujibu wa muungano wa wafanyabiashara wa kibinafsi KEPSA, ikikadiria hasara kutokana na kufungwa kwa barabara mbili kuu zinazowasafirisha watu na mizigo kwenda nje ya jiji la Nairobi, wasafiri wakikosa kusafiri kila Jumatatu kwa sababu ya machafuko.
Ni kumaanisha hata wale watu hawana stability kwa biashara watakuja kufunga, la sivyo watakuja kukua auctioned.
Of course, then now they'll start frustrating the hardworking Kenyan, and we'll find a way maybe. Yeah.
So itabidi ni kama ni kufanya kazi every Monday tukue tuko na ulinzi. Lakini je, hao waandamanaji wakiwazidi polisi itakuwaje?
Je, ni kisa cha fahali wawili kupigana nyasi kuumia? Liwe liwalo, kwa wafanyabiashara, maandamano ya kila wiki hayawezi kuruhusiwa kuendelea, kwani ni swala zima la uhai wao. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.